NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Kuwakaribisha sana wanawake na Samia mkoa wa Dar es Salaam. Ni jambo jema kufika mahali hapa kwa ajili ya kupata elimu. Kwa hiyo tutashirikiana na nyie, na baada ya huu muda nitawapeleka kwa mkuu wetu ili muweze kumpatia ratiba rasmi. Hiyo ratiba yenu tutakavyoipata, kwa sababu nimesema mko kwenye wilaya zote, mko kwenye kata zote. Tutapenda kupata ratiba zenu mlizojiwekea za utoaji elimu kwa hao akina mama mliowalenga, ili na sisi tuweze kuweka ratiba zetu, kwa sababu tunazo kanda ambazo zinahudumia hizo wilaya. Kwa hiyo tutakuwa tunamfahamisha meneja husika wa kanda husika ili aweze kushirikiana na sisi pamoja na nyie ili tuweze kusukuma gurudumu la maendeleo. Lakini tunavyosema maendeleo endelevu yanaenda sambamba na uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Mazingira yakiwa salama, na sisi akina mama tutaendelea kuishi kwenye mazingira salama, nchi yetu itakuwa salama kwa ajili ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Tumepokea ugeni wa taasisi ya wanawake na Samia, ambapo tumepokea wageni watatu akiwemo katibu, makamu mwenyekiti, lakini vile vile na mratibu ambao wametutembelea NEMC na wamesema lengo lao kuu ni kujifunza zaidi kuhusu mazingira, kwa sababu wameona elimu ni jambo muhimu sana ili waweze kuelewa kwenye mazingira kuna nini, vinamaanisha nini na ni nini cha kufanya, ili na wao wakajipange kuona nini cha kufanya na namna ya kufanya ili wasaidiane na wanawake wenzao katika kuendeleza taifa hili na hasa katika uwanja wa usimamizi wa mazingira. Na hii ni kutokana na kwamba mazingira ni msingi wa uhai wa binadamu, mazingira ni msingi wa maendeleo ya binadamu. Lakini ukitaka kuangalia kwa kawaida yetu, kina mama ndio kila kitu. Kina mama ndio kila kitu, kwa sababu wanaanzia kuanzia kwenye uzazi, miezi 9 watamnyonyesha mtoto, na wakati huo wanaendelea kutoa elimu. Elimu inaanzia kuanzia mimba mpaka mtoto anazaliwa, na wanamkuza yule mtoto mpaka anafikia sasa umri wa kujitegemea. Na tunasema kwamba mtoto kwa mama hakui. Kwa hiyo bado ataendelea na yule mtoto hata kama atakuwa ameshakuwa na ndevu, bado atakuwa naye kama ni wa kiume na wa kike, kama atakuwa ameshakuwa na watoto, bado anaendelea nao na mpaka na wale wajukuu. Kwa hiyo mama ni watu muhimu sana, ndio msingi wa kila kitu. Waathirika wakuu wa athari za mazingira, ukitaka kuangalia kina mama. Yamekosekana maji, mama ndo jambo lake la kwanza kufikiria kwamba sasa nyumbani tutakula nini. Kikikosekana chakula, mama ndo wa kwanza. Hata kama baba anahangaika ndio, lakini inavyokuwa kwamba sasa hata kama ni kukiandaa na kiandaaje, mama ndo wa kwanza. Ukiangalia mazao kule, na zote hizo ni vitu vinavyotokana na mazingira mazuri. Ukiona mazingira mazuri, maji utapata mazuri, mazao utapata mazuri, lakini vile vile hata hewa hii tunayopumua utapata hewa ya kupumua. Vinginevyo hata hewa ya kupumua utakuwa huna, na maana yake hapo ni nini? Ni kifo. Ndio sababu nasema kwamba mazingira ni uhai.
Sasa kilichotuleta kwenu hapa, kwa sababu nyinyi mnahusika na mazingira, sisi ni wageni kwenye hilo eneo, kwa hiyo tumekuja kujifunza. Tutakapoanza hii shughuli tutaanza namna gani, lakini nina imani kwa vile tunaye meneja wa mazingira atatusaidia sana kutuelewesha kitu gani cha kufanya ili kuwainua hawa wanawake na Samia hususan kwenye mazingira. Kama nilivyopata hints hapa kwamba sisi ndio wahanga wakuu, kwa sababu ndio wakusanyaji na wazalishaji wa taka. Kwa hiyo kama tutaharibu mazingira, basi tutaharibu na mambo mengine ambayo yanatuzunguka, ya familia, jamii inayotuzunguka, ndugu zetu na kadhalika. Kwa hiyo ujio wetu tumekuja kujifunza kutoka kwenu, ili iwe ndio stepping stone, tunaanzia wapi? Maanake ni kitu kipya kwetu, tunakisikia tu, lakini hapa tutapata maelezo kamili ya jinsi gani ya kwenda na hii kamati.
Tumekuja hapa kujifunza mengi kuhusu mazingira kwa sababu tunajua kwamba mazingira ni uhai, mazingira ndio kila kiumbe katika ulimwengu ambao unategemea mazingira. Lakini pia sisi Wanawake na Samia tumeona kuwa katika jambo moja ambalo linaleta shida ni elimu. Elimu kwa kweli watu hawajui, hasa wale ambao ndio victims wa mwisho wanaoelimika, wao hawana elimu. Wanawake wa Samia wapo katika wilaya zote 5 na wapo katika kata zote za mkoa wa Dar es Salaam, na wapo wengi ambao wanatamani kujua kuhusiana na swala mazingira. Tuko hapa kwa ajili hiyo, kujifunza, tupate elimu, tuweze kwenda kuwaelimisha wenzetu ili tuweze kwenda sambamba na swala zima la usafi wa mazingira.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.